Naam, mtazamaji, kipenga hicho kinatuambia sasa tunaelekea katika viwanja vya michezo na burudani, na mwenye kutupeleka huko ni Sports Lady kwa leo, ameshikilia jukwaa mwenyewe Angela Msangi, karibu sana katika michezo na burudani.
Asante Sero.
Tunaambiwa rungu la TAKUKURU linafanya kazi.
Ya, na kama awali tulitoa onyo kwamba viongozi wanaowania uongozi TFF wawe makini kuhusiana na rushwa.
Wawe makini. Hebu tuendelee.
Tupate basi habari. Karibu mtazamaji wa TBC katika habari za michezo na burudani. Jina langu ni Angela Msangi. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini TAKUKURU mkoani Mwanza inawachunguza jumla ya watu 10 wakiwemo wagombea wanne wanaotarajiwa kushiriki kwenye uchaguzi mkuu ujao wa shirikisho la soka nchini TFF kutokana na tuhuma za rushwa. Mkuu wa taasisi hiyo mkoa wa Mwanza Ernest Makale amesema wagombea hao walikamatwa jana kwa kufanya kampeni wakati wa muda ukiwa haujafikia na kuonekana kuwepo kwa viashiria vya rushwa.
Hao watu walikuwa katika mazingira ya kufanya kampeni na kuna viashiria vya rushwa ambayo tunaendelea navyo kwenye uchunguzi. Pale hatua za uchunguzi wetu utakapofikia mwisho, tutakuwa tumebaini kama kuna ushahidi, hao watu watafikishwa mahakamani.
Makale amewataja wagombea wanaochunguzwa ni pamoja na Shaffih Dauda, Elias Mwanjale, Benesa Mgogola, Ephraim Mwanjige. Wengine ni wajumbe wa mkutano mkuu wa TFF ambao ni wapiga kura, nao ni Almasi Kasongo, Leonardi Malongo, Osi Charles Olsil, Richard Keinze, Kevin Kiela na Ladan Ilumba.